Mimi kama mbunge, lakini pia kama mwenyekiti wa kamati ya bunge ya viwanda, biashara na mazingira, kwanza nataka niipongeze sana serikali. Bajeti ni nzuri, bajeti imeonyesha mwelekeo mzuri, na kwa miaka mingi sana tulizoea kila kipindi cha bajeti soda, bia, sigara zinapanda bei. Safari serikali imekuja na utaratibu mpya kabisa. Mimi ni mbunge wa muda mrefu, niko bungeni zaidi ya miaka 15. Utaratibu uliokuja nao mwaka huu hawajaongeza kabisa excise duty katika maeneo hayo ambayo nimeyataja, kwa maana bajeti ni nzuri. Lakini sisi kama kamati ya viwanda tulipeleka ushauri wetu na maoni yetu kwamba kuna tozo nyingi kwenye viwanda, kuna urasimu mkubwa sana. Serikali imekuja na utaratibu mzuri sana, tozo nyingi zimepunguzwa, lakini kuna baadhi ya tozo pia zimeunganishwa. Lakini pia kumekuja na utaratibu mpya wa kodi. Serikali imekuja na utaratibu wa corporate tax kutoka asilimia 30 mpaka asilimia 20, kwa maana ya wawekezaji wapya sasa hivi watakapokuja kuwekeza kwa muda wa miaka 5 watalipa corporate tax ya 20% badala ya 30%. Na serikali imeweka maeneo maalum, eneo la ngozi na eneo la madawa. Lakini mimi kama mbunge nasema wangeongeza na eneo la zana za kilimo na trekta na vitu vingine, tutapata wawekezaji wengi, tutasonga mbele kwenye kilimo. Lakini pia kwenye upande wa kilimo tunatakiwa tuongeze sana jitihada na nguvu kubwa. Kilimo sasa hivi sio kilimo kile, kilimo ni biashara. Tuzungumzie agribusiness, kilimo cha biashara. Kwa hiyo kila kilimo kiwe ni kilimo cha biashara, kinaleta mapato, kinaleta kodi, lakini pia kinasababisha viwanda kupata malighafi. Tunaongeza thamani ya kilimo, tunaongeza thamani ya mazao. Kwa hiyo maeneo hayo ndio ambayo leo tunachangia bungeni na kuishauri serikali iongeze nguvu katika eneo hilo. Kuamua mwananchi wa chini, mimi nasema bajeti ni nzuri kwa sababu tunazungumzia swala la upandaji wa bei, mfumuko wa bei. Kama sigara haijapanda, soda haijapanda, bia haijapanda, excise duty, maana yake kwamba vinywaji hivyo havijapanda kodi. Kwa hiyo mfumuko wa bei eneo hilo hautakuwepo. Lakini bado serikali kwenye utaratibu wa unga wa ngano na ngano inayotoka nje imeondoa kodi. Kwa maana hiyo hata biashara zitafanyika, mandazi, mikate na nini, mfumuko wa kodi katika eneo hilo hautakuwepo. Lakini pia kwa kina mama taulo zao zimeondolewa VAT. Bia bado mfumuko wa bei katika eneo hilo hautakuwepo. Kwa mimi nazungumzia kwamba bado kwa mwananchi bajeti